Hapa ni katika lango kuu la kuingia katika mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Idadi kubwa ya magari iliyowabeba Tanzania takriban 500 wakiwemo mamea, wabunge, wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri kote nchini wakiingia katika hifadhi hii kwa ajili ya kutalii. Lengo hasa ni kumuunga mkono Rais Samia kupitia filamu yake ya Royal Tour ambayo inaelezwa kwamba imekuwa na matokeo chanya kwenye sekta hiyo.
Lakini tuna eneo ambalo linaitwa Riparian, kule ambapo kuna ndege wa aina mbalimbali ambao huzaliana mle ndani. Hifadhi ya Ngorongoro ni maarufu sana, na umaarufu huo umepelekea dunia iweze kufahamu Ngorongoro kama eneo maalum. UNESCO imetoa status au hadhi za aina tatu kwa Ngorongoro. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni moja kati ya maeneo ya urithi wa dunia.
Watanzania hao wamefanya ziara hiyo baada ya kumalizika kwa mkutano wa 37 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT ambao umefanyika jijini Arusha ukihusisha wawakilishi kutoka halmashauri na majiji kote nchini. Wakiwa katika msafara wa magari takriban 80 yanayoingia katika hifadhi hiyo, hasa eneo maarufu la Kreta linalomwezesha mtalii kuwaona wanyama wakubwa maarufu kama Big Five. Viongozi hao wa halmashauri wamesema kwamba watakuwa mstari wa mbele kuwaelimisha wananchi wao kupitia mikutano mbalimbali ili waone umuhimu wa kufanya utalii wa ndani pamoja na kutunza maliasili zilizopo nchini.
Kiuzoefu, wakati mwingine wanakuja wazungu toka nje kuja kuona utalii wetu, lakini inakuwa ni nadra sana kwa wananchi, unakuta kama Watanzania kuja kutembelea mbuga zetu. Kwa hiyo tumeona sisi viongozi wale wakurugenzi, wenye viti, waheshimiwa wabunge na viongozi waliokuwepo kwenye mkutano, tukaona ni nzuri, tukaja tukaona, tutembelee Ngorongoro, tuenzi juhudi alizofanya Mheshimiwa Rais.
Tunaporudi kwenye halmashauri zetu, tunakwenda kuhamasisha wananchi wetu ili tuweze kufanya ziara katika mbuga na kuunga mkono Royal Tour ya Mheshimiwa Rais.
Ngorongoro ni safi, ni salama. Wakati wowote tunawakaribisha Watanzania wote waje kutembea katika hifadhi yetu hii ya Ngorongoro, hususan the crater na maeneo mengine.
Hata hivyo, mamlaka hifadhi ya Ngorongoro imesema kwamba mpango wao kwa mwaka huu ni kupokea watalii zaidi ya 1,500,000, ambapo kwa hivi sasa imekwisha kupokea watalii 700,000.
Katika msimu huu tumejipanga ipasavyo kwa ajili ya kupokea wageni wengi ambao kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa utalii, waongoza utalii, tour operators, tumekaa nao pamoja kujipanga na kukubaliana namna ambavyo tutaendesha shughuli zetu ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Tunaamini kabisa msimu huu utakuwa msimu wa mafanikio, msimu wa burudani, msimu ambao watu wata experience Ngorongoro kwa namna tofauti kwa mara nyingine tena.
Tumeungana na ALAT katika hii inayoitwa NBC ALAT Royal Tour, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ajenda kubwa ya kukuza na kuchochea utalii nchini Tanzania. Tumejumuika na viongozi hawa wa ALAT kuwapeleka kwenye hifadhi ya Ngorongoro tukiwa na lengo kuu zaidi la kuwa karibu nao, lakini vile vile kuelewa mahitaji yao, kwa sababu sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara ni benki ambayo inahudumia, inafanya kazi kwa karibu na serikali, lakini tunahudumia pia wateja mmoja mmoja.
Tunaamini katika kuwaleta wakurugenzi huku ni njia mojawapo ya kuhamasisha Watanzania wote kuweza kujumuika na kuhamasisha zaidi kwenye utalii wa ndani, waweze kutembelea hizi hifadhi na kujua vile vitu ambavyo ama thamani ya nchi yao.
Katika safari hii tuliambatana na wakurugenzi wa halmashauri 184 na wenye viti wa halmashauri 184, tumeambatana na wasemi, tumeambatana pia na wabunge. Kwa hiyo tumekuwa na magari 75 na ni safari ya watu 450. Kwa kweli imekuwa safari nzuri na waheshimiwa wamefurahi sana, wameenjoy. Na hii ni katika kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukuza utalii wa ndani, na Tanzanite Corporates Limited ipo kuhakikisha utalii wa ndani unakuwa.
Kwa sasa sekta ya utalii nchini Tanzania inatajwa kuchangia asilimia 22 ya pato la taifa na malengo ni kufikia asilimia 33. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.